Fabi. Yeah. Gpesa. Yeah.
Mambo vipi hapo mjengoni? Nigongee ngoma ya Matonya Vaileti, naitwa Bakolo. Yes, nadhani wameelewa vizuri. Hapa ni TBT tu leo. Pia kama nilivyokuambia na wageni ndani ya nyumba, basi wataenda kukutambulisha baadaye mambo yamekaa vipi hapa Magic FM kwenye Kwetu Flavor ya Magic FM. Endelea kusikiliza, endelea kuenjoy Kwetu Flavor ya Magic FM. Naitwa Nemo, niko na DJ XQ mpaka itakapotimia pale 5 kamili za usiku. Enjoy.
Magic, hey, magic, don't touch magic, magic, hey.
Naitwa Antonio Faby Star, Antonio Prince Marigesi.
Matari. Okay.
Sitaki nitumie muda vibaya, nikikosa nijichukie, tapambana ntakaza ile mbaya, mpaka ndoto nizifikie.
Hatari.
Antonio.
Bwana, unasikia voko moja liloshiba, voko moja la kutosha. Pembeni hapo
Hapo nakutana na Gpesa. Jimmy Noti.
Jimmy Noti.
Yeah.
Hapo mipesa inadondoka tu inapukutika.
Yaani ndani tumejaza.
Okay, niko na Gpesa pamoja na Faby Star. Ngoma inaitwa Hero. Twende tukasikilize kwanza afu tutarudi tujue wewe msikilizaji hapo ulipo. Tutakupa nafasi pia kupiga simu uweze kutueleza umeipokea vipi ngoma ya jamaa na jamaa kipaji chao kipo vipi, na utaweza kuwauliza hata maswali mawili matatu. Tunaenda kusikiliza ngoma kutoka kwa G Star akiwa pamoja na Fab Star. Hilo Gpesa akiwa na Fab Star, ngoma inaitwa Hilo.
Oi.
Pesa ndo shida na bado inanitesa, milima sipati na kurudi bila pesa. Kesho inakuja kwangu ni kama vita, nazidi kutafuta ili niwe nachotaka. God anatosha, ndio maana nakesha, hatua nazopiga na imani itatoka. Dunia ni njia, sitaki kupotea, na Mungu ndo anajua wapi naelekea. Magumu napitia, siwezi hadithia, lakini nishakuwa nahitaji kumezea.
Sitaki nitumie muda vibaya, nikikosa nijichukie, tapambana ntakaza ile mbaya, mpaka ndoto nizifikie. God ana bless, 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 bless. Usiseme umepata, kumbe umekosa. God ana bless, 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 ukiwa pambana utapata, kesho inakuja. You saw hero, hero, oh hero, hero. You saw hero, hero, oh hero, hero.
Cheki muda, tukutane boda, imeki tutapanga ila
Usiseme umepata, kumbe umekosa. God ana bless, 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 ukiwa pambana utapata, kesho inakuja. You saw hero, oh hero. You saw hero, oh hero. Hero, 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 hero.
Hilo. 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 Mistari. God ana blessing, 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 maisha for real.
Pesa ndo kila kitu.
God ana blessing, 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 ukiwa real.
Pambana utapata, kesho inakuja.
You saw hero, oh hero, you saw hero, oh hero. Sitaki Nitumie muda vibaya, nikikosa nijichukie, ntapambana ntakaza ile mbaya mpaka ndoto nizifikie.
Ehe. E bwana, nyie mko kundi au ma nini?
Hapana, sio kundi.
Ehe. Imekuwaje mkatokea mpaka mkafanya collab ili hapa la kitofauti, ina aina yake ya ngoma ni aina yake fulani hivi. Yes.
Kwa kifupi, kama mziki tumekutana tunafanya kindugu kama ndugu fulani, kwa sababu mimi nilikuwa kwenye lebo fulani, nilikuwa nafanya mziki, lakini nikaja kumaliza tu mkataba, sijafika sehemu yoyote.
Okay. Okay, ndio.
Unaona, sasa baadaye nikasema mimi mikataba na watu wengine tena sitaki sasa hivi tena, acha tu nifanye tu mwenyewe vile.
Fanya tu muziki wako mwenyewe, okay.
Yeah, unaona. Sasa ndo baadaye nikaja nikakutana na huyu ndugu yangu bwana Gpesa, kwa sababu ya kitambo tulikuwa tunafahamiana tangia makuzi.
Gpesa. Okay.
Unaona, ya. Sasa alikuja ya kitambo sana way back, yani tulikuwa tumepotezana, lakini baadaye tulikutana tena kada mwanangu, kwani usifanye kitu usi ushacha mkataba kule na nini. Ndio hivyo tumekaa bana tufanye dude, tumefanya kwa mwanetu Sijamoka Green Booth pale. Yeah.
Sijamoka amesimama kwenye beat.
Yeah, Moka Tony.
Mtu hatari sana huyo.
Yeah.
Yeah, tumeona Bua kacheza vizuri na idea yenu na style ya muziki wenu. Wewe kwa nimeona umeimba design fulani afu huyu kachana.
Yeah.
Ye style ya uimbaji wako unahitaji?
Mimi nafanya tu Bongo Flava. Yani Bongo Flava kwa sababu target ya muziki ni kufuata tu ramani nasemaje kwenye muziki.
Okay, Bongo Flava. Yes, kweli.
Unaona? Kwa hiyo unaweza ukasema hiyo Bongo Flava, mtu kesho kutoka unaimba reggae. Jamaa unaimba style gani? Kwa hiyo style inavyokaa kwenye muziki pale pale ramani inavyokuja ndo unakaa hapo, au sio?
Ndio inatokea. Okay, basi safi kabisa. Mmefanya, mmeungana pamoja mkafanya collabo, imeshiba, imeonekana kila mtu ka play part yake, na ndio maana ikaiti kwamba labda inawezekana ni kundi, lakini kumbe mmefanya tu, mlikutana mkaamua kufanya ngoma pamoja.
Yeah.
Na video kawafanyia nani pia?
Hiyo video imefanya kuna mchizi mmoja na kampuni yake pale inaitwa High Vision.
High Vision.
Yeah, anaitwa Fadhili Ngoma. Jamaa amefanya vitu vingi, ana movie kibao amefanya hizo miziki hizo Bongo Flava nazo nyingi sana. Unaona?
Okay.
Wote ni familia, kuanzia huyo director alifanya hiyo video na mwanangu hapo G na mimi mwenyewe, wote ni familia tu moja ambao kila mtu anasukuma gurudumu kwa upande wake yani.
Okay, safi sana.
Yeah.
Okay. Na tutarajie nini 2021 sasa tunavyoelekea? Mshatoa ngoma hii hapa inaenda. Ana vipi sasa kuhusu mipango mingine? Tunawatazamia vipi kwa 2021 kuelekea 2022?
Kwa sasa hivi naweza kusema tumeanza kuwa rasmi kwa sababu hii Hero imekuja kama kutukutanisha sisi.
Okay.
Yeah, lakini baada ya hiyo Hero naona tumekaa vizuri, tushafanya mikono kama mitano hivi ambao nafikiri baada ya mwezi wa pili huu kuisha tuta release tena ngoma nyingine na video nyingine. Itakuwa ya pili sasa kwenye joint mimi na
Ambao mmefanya wote kama kawaida.
Yeah. Kama kawaida.
Basi sawa. Okay, basi msikilizaji wa Kwetu Flavor, niko na Gpesa pamoja na Faby Star.
Yeah.
Yes, ngoma hiyo hapo inaitwa Hilo, tumeenda kuisikiliza. Sasa kazi kwako, piga simu hapo 0734 485006. Una neno gani kwao? Ehe, una neno gani kwao? Kwenye line hapa naona tayari simu zishaanza kupigwa. Ngoja tuongee na raia kidogo, naye muongee na raia ama vipi?
Yeah, man.
Kwenye line, hello.
Hello.
Habari?
Safi, habari spika wa bunge hapo ya MagicFM.
Hatari sana. Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Sana, huu ni mbunge, huu ni sauti ya mbunge mwakilishi wa Waha Umoja Salaam Club, nikipiga simu nikiwa ndani ya Buguni Malapa. Jumaimai, sauti juu hewani ndani ya MagicFM, kuwasikiliza washikaji zangu nimewakubali sana, jamaa wako noma. Jamaa wanajua mistari yao kwanza inafunza, wamepata maadili ya unaweza kusikiliza hata nyimbo ukiwa na mzee wote, yaani rika zote unaweza kusikiliza ukapata kitu.
Okay.
Hakika mashairi yao yako vizuri, yamenifunza, ila sasa sababu wamesema kuwa labda hawako kikundi, wamekuwa tu labda ni ndugu. Je, wana mpango gani wa kuwa labda pamoja, kuimba kama kundi ili waweze kuimba kwa pamoja kama kundi zaidi, sio kama labda mmoja anajitegemea mwingine anajitegemea?
Labda swali langu ndio kama hilo.
Ah, kweli umewapenda. Ah, basi hebu tueleze hayo. Ngoja wakujibu hapo.
Ametisha, ametisha.
Bado sijui, lakini kuna baadhi najua riziki kwa Mungu, usipatie majungu, si nini. Kali sana.
Ametisha mzee.
Sikiliza kwa makini.
Yeah. Kwa kifupi ndio tunakusema kwa swala kuwa kama kundi, hiyo ni issue ya baadaye, lakini kwa sasa hivi sisi ni tunafanya business pamoja. Baada ya muziki huu kuna miziki mingine mingi inakuja. Kwa hiyo swala la kundi itaanza baadaye baadaye kidogo, lakini kwa sasa hivi tuna ngoma nyingi ambazo zinakuja hizi ziwe wenyewe tutafanya, mimi na Gpesa, mimi na Gpesa, yeah, hivyo.
Okay. Ya, unajua mlivyofanya kwa ndio maana nikasema mmeshirikiana mpaka watu wanaamini kwamba kwa nini msiwe tu kundi.
Mungu atabless one day.
Haya bwana, Mungu atabless. Basi amekujibu hivyo. Naona watu wanazidi kuwapokea. Kuna mtu mwingine hapa anapiga simu. Ngoja tupokee simu yake. Halo, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mwarabu hapa, napiga simu kutoka hapa hapa tu Manzese, Dar es Salaam.
Okay, kutoka pande za Manzese Darajani hapo. Umewasikia washikaji?
Ai bwana, nimewasikia na wanajua. Na pili, tunapenda kuwapa nani pongezi la maendeleo kwa wasanii wakubwa kama wasanii wengine, lakini changamoto moja, naweza nikamuuliza swali lifuatalo.
Wewe tumuulize hapo, wako kwa ajili yako.
Okay, bila shaka nafikiri ananisikia. Kabla hajaandaa mziki wake na kufikisha hapo alipo, je, malengo yake ni nini zaidi yani mbele aendako? Maana unaweza ukaanza muziki au kufanya muziki pasipo kujua na malengo, mbele umejiwekea nini, au mwisho wako unataka uwe kama nani, na je management yake ikoje, inamproduce vipi? Umeona, hivyo ni vitu ambavyo yeye anapaswa kwanza avitambue mbele, anahitaji afike wapi na nani mwongozo wake aliokuwa sahihi. Labda mzee angetutambulisha kwanza malengo ya yeye mziki wake
Haya basi.
nchi yetu, kama anaofanya wengine kina Diamond kina nani, hatuzungumzii na wengi na wengi.
Haya basi, wamekusikia hapa, watakujibu moja kwa moja. Asante kwa kupiga simu kutoka pande za Manzese. Haya, nadhani umesikia hapo ndugu yangu, sijui utalijibu wewe huko mzee wa manoti.
Ndalijibu. Mzee wa manoti. Bwana, kwanza swali zuri, nashukuru sana, amependa na anahitaji tufike, na kufika ni Mungu.
Haya, tujibie. Okay.
Hapa tulipo ni Mungu. Naamini kila mmoja ana ndoto na anaamini kufika. Swali lake linasema tuna malengo gani na tumejipangaje kufika tunapohitaji.
Ndio.
Mimi nahitaji kufika kama mwanamuziki, na ndio maana nimefanya muziki na umeupokea.
Okay.
Ndoto yangu niwe juu na nitakuwa juu nikiamini Mungu.
Okay, sawa, safi. Basi asante kwa malengo. Nadhani utakuwa msikilizaji kutoka pande za Manzese, umemsikia vizuri hapo. Huyu ni Gpesa, mzee wa manoti, amekueleza malengo na ndoto zao za kufikisha mziki kule unakoutegemea wewe pia wafike, kwa sababu nadhani unaonekana una uchungu kabisa wasanii waweze kufika mbali. Kwenye line pia tuna simu hapa. Au unaona imekatika. Haya, tunasonga mbele hivyo. Bwana Gpesa, mbali na mziki labda kuna kitu kingine tofauti unajihusisha?
Ndio.
Basi kabla hujajibu hilo swali, ngoja kwanza tupokee simu hapa katika line. Hello
Mambo vipi?
Pisa, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Ahmed, nipo Kigamboni hapa Darajani.
Kutoka pande za Kigamboni. Unadhani umewasikia wana hapa ndani?
Yaya, nimewasikia wako vizuri.
Okay, unalipi kwao?
Hapa.
Unalipi kwao? Endelea.
Mimi nataka niwaulize swali moja ya jamaa.
Wanatengeza kundi ama ni aje?
God anatosha.
Hilo swali na wameshalijibu hapa. Anasema Mungu akijalia watakuja kutengeneza kama itawezekana pia. Labda kama una swali lingine pia.
Mimi sina swali jingine isipokuwa tunawaambia mziki ni vita, wakaze buti.
Haya, poa. Asante sana kwa kupiga simu ndani ya Kwetu Flavor ya Magic FM. Endelea kusikiliza. Nadhani naye jamaa alikuwa na swali lile lile ya kwanza kwamba anatamani yani labda mngekuwa kama kundi. Unajua vitu vikianzishwa bwana kuna vitu fulani. Haya, kwenye line tena hapa na simu. Halo, kwenye line.
Baada ya kusudi
Hapa kwema tu, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
naungana na Dui kutokea Buguruni Malapa.
Haya, kutoka pande za Buguruni Malapa hapo. Nadhani utakuwa umewasikiliza Gpesa pamoja na Faby Star na ngoma inaitwa Hilo. Una nini kwao?
Mimi yani nimewasikiza hapo vizuri sana, yani cha msingi cha kuwashauri wapambane,
Mm.
yani wamwamini Mungu, wasikate tamaa.
Okay.
Maoni yangu ndio hayo brother.
Basi pamoja sana, nadhani unawatakia tu heri katika mafanikio katika kazi zao. Ehe, jamaa nawatakia heri katika kazi zenu.
Tunashukuru sana sana.
Au vipi? Haya basi, tunaenda mpaka pale 5 kamili, muda nao natupa mkono. Simu ni nyingi sana ambazo watu nadhani zote zimetoa pongezi na kuwawishi na kutoa ushauri tofauti tofauti kuhusiana na mziki wenu. Basi kama mmeelewa myachukue hayo hivyo. Haya sasa, kujibu swali langu leo hujanijibu bado.
Mimi kwanza swali lako nimelipokea. Kikubwa mimi najishughulisha, ni mfanyakazi katika kampuni ambayo najipatia riziki, nafanya mziki, nafanya na kazi zangu zingine za pembeni.
Okay. Safi. Okay, safi sana. Unaweza kujitenga vipi kufanya kazi na mziki?
Muda unatosha. Kwanza mziki kwangu ni kipaji, naweza kufanya mziki popote nilipo, hata nikiwa kazini.
Okay. Aha, sawa. Okay, basi sawa. Okay. Nini la mwisho kwa mashabiki wenu na labda mnapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii, labda na ngoma yenu YouTube, wafanyaje ili kuwapata zaidi na kuweza watu kuwatembelea zaidi kwenu?
Kwenye mitandao ya kijamii ninapatikana kama Gpesa,
Kibwana, nyingine nitapata kesho.
mwenzangu Faby Star ama Antonio, kienda huko unakutana nazo hizo.
Au
Mimi na issue moja tu nataka niwaulize hawa wanyama bana. Hii tunaona ni 2021. So tumejipangaje wakubwa? Harakati zitaenda kama zinavyopangwa, ni kwamba tutategemea nyimbo tena mtakuja kwa pamoja ama kila mtu atacheza ngoma yake kama alivyo?
Kwa sasa hivi tuna muziki huu ambao una wa Hero. Huo ndo tutakaozungumzia sana sasa hivi, ila nafikiri balaa zito linakuja, yani balaa kubwa sana. Yani kubwa sana. Yani nafikiri kama hii hapa ilikuwa imeenda hivyo, tulikuwa tumechukulia hebu tupeleke tuone inakuwa kwaje. Lakini baadaye imekuja kuwa ndio hivi inavyokuwa. Sasa tumeifanya rasmi, kuna mikono mzee wangu, mikono ipo ya kutosha, hatari.
Basi nadhani hilo pia ulishalijibu hapo mwanzo kwamba kuna mikono mingi kama mitano itakuja.
Yeah.
Basi sawa, tunategemea makubwa zaidi kutoka kwenu na tunategemea msimamo mzuri zaidi katika kutoka kwenu, muweze kutuwakilisha vizuri. Naona mna mashabiki wengi huko nje, muweze kuwakilisha vizuri vizuri vizuri.
Asema Mungu atuongoze.
Mnaona mlitembea na mwana hapa hapa mjamtambulisha, hatujajua.
Bwana hapa ni director wetu bwana, anaitwa Big Benny. Mtu mzima, ngoja ongee kidogo na yeye.
Bwana Big Ben vipi?
Mambo vipi? Mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Bwana wewe ndo director mwa direct jamaa.
Yeah man, unajua kwenye maisha unaweza ukawa unaweza kufanya kila kitu, ila kuna mtu ambaye anaona kuliko wewe.
Ndio, ni kweli kabisa.
Mimi huwa nafanyaga video sometimes. Anaweza akaja mtu wa kushika taa na akaniambia kwamba Big, hapo huwezi kushuti hivi.
Okay, ndio. Ndio, okay. Ndio.
Ile wazo nalichukua nafanya.
Okay.
Mwisho wa siku kumbe sio peke yangu, ni watu wengi tunafanya.
Okay.
Yeah.
Hivi kwa nini nadhani hapo hapo sasa. Kwa nini watu wengi au maproducer wengi au madirector wengi, kwa sababu yeye tayari anajua kila kitu, akimpa mtu idea anamuona yani Yuko kumcrush haraka naweza kumsikiliza, yani anakuaga na roho fulani hivi.
Kuna ngoma moja ya Jay-Z na Kanye West na Beyonce inaitwa Big Ego.
Big Ego, yes, naifahamu hiyo.
Yeah. Mara ya kwanza watu wakisikia Big Ego walikuwa wanajua labda ni kitu fulani fulani, ila ego ni ile roho fulani ya kujiona wewe yaani una ile wewe ndio unaweza, huwezi kushaurika na nini, lakini kwenye art kama art, yani wenzetu sijui wanafanyaje, lakini wenzetu art inafanyika miaka 3 4 inatoka art, ila huku Bongo art dakika 2 imetoka.
Ndio. Yes. Ndio. Okay.
Lakini inatoka vipi miaka mingi? Kwa sababu watu wengi wanakaa chini, anakaa Gpesa, anakaa Faby Star, anakaa DJ SQ, anakaa wewe hapo presenter.
Ndio. Yeah, sure. Yes, kweli.
Unajua yani sio ile peke yake peke yake, lazima mkae watu fulani waungane, alafu yeah, tuko magic.
Yeah. Ndio kweli. Ili muweze kufanya combination. Okay. Yeah, of course. Yeah, kweli.
Big Ben.
Yeah.
Antonio Fabista.
Pamoja sana Big Ben, huyo ni director ambaye anaelewa zaidi. Basi wanakupata vipi labda watu kama wanataka kufanya kazi na wewe pia?
Napatikana kama Big Benny underscore TZ ya BIGBENNY underscore TZ.
Okay.
Yeah, Big Benny. Aile.
Okay, pamoja sana. Huyo ni Big Benny, ni director. Kwa hiyo kama unataka kufanya kazi naye basi unaweza kurequest hapo. Basi nilikuwa na Gpesa pamoja na Faby Star.
Yeah.
Wana mengi wametueleza, wanakuja 2020 kwa mashabiki, kazi kwenu muachie muweze kuwa support kazi zao. Imekwisha kusalia dakika moja kufikia pale saa 5 kamili za usiku. Kwa heri mpaka Jumatatu ijayo.
Yeah. Bye. Bye.